Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.
Hello guys. So, kwanza I'm very excited kuwa part of this. Unajua it's a big thing for Nandy. It's a big thing for kwa tasnia yetu. Unajua kwanza kabisa tu nimpe maua yake kwa sababu kufanya kitu kama hiki kwa mwendelezo akiwa ni anakibeba yeye, it's something ambacho it should be appreciated kwa sababu sio kitu rahisi, niseme tu. So this is actually my second time kuwa kwenye stage ama platform ya Nandy Festival. First time nafikiri nilikuwa bado naanzaanza, and then nafikiri Nandy alinipa hiyo nafasi ya kuweza kuperform kwenye platform yake, na this time around tena nimepata kuweza kupata nafasi ya kumsupport tena. Kwa hiyo I'm actually really looking forward to it, na nafikiri show zetu mnajua sio ndogo ndogo na kazi zetu tunazichukulia serious sana. Kwa hiyo hatui kama panya, tukifanya kazi lazima mtatukumbuka. Na mi niseme tu kwamba nakuja nyumbani kwenye platform ya Nandy Festival. Mi nafikiri wana Mwanza wajiandae, kwa sababu mimi nafikiri tumejipanga vizuri.
Kabisa. Tuko vizuri.
Sawa.
Yaani sogea kule.
Yeah.
Ah.
Marume vipi?
Lakini si ndio yale yale ikabidi nisogee.
Unataka katize kwa mbele hapo huko?
Eh.
Tuambie, karibu sogelea mic mbele, utuambie ni mara yako ya pili unaenda kuperform Nandy Festival na unaenda
Naona kama verse rap.
Ni ipi ya kwanza?
Mwanza, lakini pia umetuvalia naye vazi linalofanana na Nandy, tunaliita Samia, suti za Samia. Kwa hiyo tuambie why na umejiandaje?
Oh.
Ya kwanza kabisa nimejiandaa vizuri kwa ajili ya hii Nandy Festival ya Mwanza.
Sauti.
Nimejiandaa vizuri na hii ni mara yangu ya pili naenda kuperform Nandy Festival. Mara ya kwanza nimeperform Kigoma, so nimepata experience jinsi festival zinavyofanyika. Kwa I hope Mwanza nita improve zaidi na maandalizi yapo vizuri kabisa.
Vazi ulovaa, angalia kule kamera.
Eti Nandy nisaidie. Mwache. Well, kama tulivyosema, of course, yeah, kama tulivyosema, tunasema tena.
Basi msaidie kama ulivyosema.
Hili vazi ni vazi special kabisa kwa rais wetu kipenzi, mama yetu Samia, and tuko hapa kuliwakilisha mataifa yote walione vazi la mama yetu la suti linavyong'ara. Hatujaishia hapa, tumewaambia tuna rangi tofauti tofauti kama mnavyoona the African Princess, mtoto wetu kabisa, tumeona sio mbaya na yeye akipendeza na vazi la mama yetu. Yeah.
Kwa show ndio itakuwa mambo hivyo ama itakuwaje?
Sasa si uje?
Pendeza lakini. Nandy, labda kumalizia ungetusaidia jambo moja kwa sababu wasanii wanakuja makundi makundi.
Amependeza ya.
Hebu tutajie orodha ambayo itakuwepo kule.
Orodha ambayo itakuwepo kule. Okay. Kama mnavyotuona hapa kuna Stamina, kuna Sarafina, kuna Yammi, nipo mimi mwenyewe, Baba Kenaya, Lunya, Moni, Jomakin, Maua Sama, Sho Madjozi. Mungu wangu, mbona kama nasahau? Jamani, tuko wengi, tuko wengi. Kwa ambaye nimemsahau na tumepost na matangazo yanatangazwa, watu wa Mwanza najua list wameshaisikia.
Mavoko.
Yeah, Rich Mavoko.
Rich Mavoko, you see? Yani tupo wengi na surprises zipo za kutosha. Kwa hiyo watu wa Mwanza msikose. Tunaanza kuperform mapema kwa sababu kila mnaomuona hapa Wakongwe kwa kila mnawaona hapa, hamna mtu ambaye aperform chini ya masaa 2. Sasa hiyo show inabidi ianze saa ngapi? Stamina tulikuwa tunabishana bishana kidogo. Ametaka kuimba na bendi, akasema naomba afunge show ili aperform masaa 6.
Masaa 6.
Na tutegemee utaperform Mwanza na hiyo nguo ya Mama Samia.
Hivi wewe nikwambie tu hii ni swali, okay, ni swali zuri. Umeniuliza kama nitaperform na nguo hii ya Mama Samia. Hili vazi ni vazi special sana na ni vazi ambalo halihitaji heka heka na ni vazi ambalo linahitaji kuheshimiwa kwa hali ya juu. Simaanishi kwamba performance haina heshima, lakini namaanisha kwamba hili vazi, umeona kama tulivyo hapa, tumekaa na ndugu zetu waandishi wa habari kama mama ambavyo anavyokaaga katika mikutano yake na waandishi na wananchi. Hapa tumekosa tu wananchi. Kwa hiyo vazi linabidi liheshimiwe. Kwa hiyo popote utakaponiona niko kwenye shughuli zangu za kimkakati kama hivi, basi tegemea kuwa pia na vazi la Mama Samia.
Mimi na swali kwa Billnass hapo. Billnass, ile video ya Yammy na Mbosso wakati imeenda viral sana, kuna comment yako pale uliandika kwamba posa hutaki kutoa, unadunduliza. Sasa kwa sababu Yammy yupo na mama yake yuko hapo katikati, tuambie sasa
Ndio.
Sasa hivi
imetoka posa tayari au inakuwaje?
Mimi bwana Mbosso ni mshikaji wangu sana. Yammy ni uzao wetu. Kwa hiyo ni binti yetu na ni moja kati ya wasanii mahiri na ni moja kati ya msanii ambaye nampenda sana kama ilivyo kwa Mbosso. Kwa hivyo wametoa wimbo wao mpya na ni wimbo ambao naupenda sana. Sasa nikizungumzia posa sio ya kumuozesha. Nilikuwa nazungumzia posa kwa maana kama ambavyo wanaona video yao kwenye video ya huo wimbo napaswa kuwepo kama mzazi napokea posa. Lakini sasa mpaka sasa simuelewi bwana Mbosso, kona zimekuwa nyingi, kwa hivyo tusubiri. Lakini wametoa wimbo mmoja mzuri sana na mimi ni moja kati ya watu ambao unaweza ukaniona kwenye video ya huo wimbo.
Acha basi. Nandy na wewe ni kama umeridhia.
Kwa mambo ya posa yote yatakuwa huko.
Nandy na wewe umeridhia lile swala lile.
Kuhusiana na nini?
Bebana bebana zile, mashabiki wanasema kwamba watu wana mahusiano ya kimapenzi.
Hiyo kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi sijaona. Mimi ninavyojua kama zao langu, kama mdogo wangu ni mtoto mdogo sana huyu.
Yammy kacheka. Umeona Yammy?
Ni mtoto mdogo sana.
Natamani Young Lunya pia aongee.
Yeah.
Na swali hapa naomba niulize.
Kwa kweli.
Eh.
Yeah, kwa Young Lunya. Nataka unipe kwa wasanii ambao watafanya show.
Eh.
Kwenye stage pale, mashabiki wamekuwa wakisema wasanii mnawaimbisha sana watu ambao wamekuja kuangalia show.
Mm.
Mnawanyosha sana mikono.
Mm.
Mnawaimbisha sana mikono juu nini.
Mm.
Kutakuwa kuna masaa mawili ya kuperform pale.
Mm.
Kwako wewe na kuhusiana na hii kauli ambayo watu wamekuwa wakizungumza, unaizungumziaje na ujipangeje?
Mi kama ushawahi kufuatilia show zangu sijawahi hata siku moja kusema mikono juu. Watu wanainuaga tu wenyewe. Umeona? Na kuhusu kuimba mimi nachanaga tu, watu wanachanaga na wenyewe. Kwa hiyo yani sijawahi kuambia mtu yani I think yeah.
Imbeni nyinyi.
Mbona mmetugusa?
Okay. Nafikiri science ya mziki ya kuperform na watu kushangilia au whatever ni kutokana na wewe unachokifanya stejini. Mimi siamini sana mpaka umwambie mtu. Hasa mtu kama hataki kunyanyua mikono hawezi kunyanyua. Hata mara nyingi naonaga watu wanaosemaga mikono juu, mara nyingi hainukagi mikono yote. Watu ambao mikono inainukaga ni watu ambao hata hawasemagi. Yaani ni kitu natural tu. Kwa hiyo I think ni show tu nzuri inafanya watu wanyanyue mikono au wapige kelele au washangilie, umeona eh? Mimi nishawahi kufanya tamasha sehemu fulani, nilikuwa na rap a cappella and then uwanja mzima ukaanza kupiga makofi na sijawaambia hata mtu mmoja apige makofi. Kwa hiyo inatokeaga tu sometimes.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sio sawa, lakini msanii kumwambia mtu nyosha mikono juu.
Ni sawa tu kama unajisikia kusema mikono juu, ni sawa, sio kitu kibaya.
Bwana, sio swala rahisi la kuambia watu mikono na nyosha.
Yeah.
Kama unabisha nitakuita pale Mwanza wachane na kamera afu upande pale.
Yeah. Na mpaka ukiona mtu anasema mikono juu na watu wakanyoosha, ujue watu wanampenda huyo mtu.
Uone kama mikono haijawa mitatu.
Kwa hiyo mimi sioni kama ni kitu kibaya, lakini mimi sijawahi kufanya na sio kitu ambacho napenda kufanya.
Na hasa wewe Na kuonaga ukishaweka mikono yako hivi tunasema wasanii wa Bongo wanasema sana mikono juu, wa Ulaya hawafanyi hivyo vitu. Fuatilia show hata za Jay-Z. Zipo mpaka nyimbo watu wanasema hands up.
Yeah.
Ni vitu ambavyo sing for me. Jay-Z anafanya hivyo kwenye jukwaa na ni msanii mkubwa na mahiri Beyonce.
Yeah, Beyonce.
Hiyo ni art, umeelewa? Kwa hivyo usidanganye umma kwamba eti duniani huko hivyo vitu havifanyiki. Vinafanyika na sio kitu rahisi.
Imefanyika sana.
Hiyo ni nguvu ya ushawishi. Kuna msanii anaweza akasimama akasema mikono juu akanyoosha uwanja mzima, na kuna msanii anaweza akasimama akasema mikono juu na mtu yote asinyooshe. Kwa hivyo burudani ina namna yake. Unaweza kuona wasanii mfano wa Singeli, kuna mtu anaweza kaamrisha mtu afate majani.
Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 0652 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.